Furahi binti Sayuni, tena nasema furahi sana, kwa sababu anakuja mfalme wako, ni Mwokozi wa ulimwengu. Ulimwengu upo katika kipindi cha majilio, tukitafakari ujio wa Masiha ulimwenguni, yeye aliyetabiriwa na manabii wa kale kwa takriban miaka 4000 kwamba Masiha atakuja, Masiha atakuja mwaka ujao, karne ijayo. Tazama, ninakutangazia furaha kuu inakuja ulimwenguni ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Hiki ni kipindi maalum, si tumwimbie Bwana. Hiki ni kipindi maalum cha nyimbo za majilio. Kwa takriban mwezi mzima nitakuwa nakuletea nyimbo za majilio, nyimbo za kuzaliwa Mwokozi ulimwengu, nyimbo za kumkaribisha Masiha ulimwenguni, ndizo nitakazo kupigia hewani kupitia shirika la utangazaji la umma TBC. Naitwa Festus Makerubi nikiwa nashirikiana na mpiga picha Deus Mjata. Kwa pamoja tuko hapa kuletea nyimbo maalum za majilio, nyimbo zenye msisimko wa kumsubiri Masia. Ni katika kipindi hiki, mtazamaji wangu, tunaambiwa kwamba tuitengeneze njia ya Bwana, tuyanyooshe mapito yake. Waimbaji wanajulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Kizito kutoka parokia Makuburi hapa jijini Dar es Salaam waliingia studio za TBC na kutuletea nyimbo tamu na nzuri za kuinjilisha habari njema ya majilio. Nitazipiga nyimbo zao mbili, utaweza kuziona katika majilio ya pekee kabisa. Kutoka kwa waimbaji hao nitaelekea hadi kwenye kwaya kuu ya KKKT Magomeni Ngiringo nao watakuja na wimbo mzuri kabisa katika majilio hii ya pekee nchini Tanzania, tukimsubiri Mwokozi ulimwengu azaliwe katika nchi yetu, nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani. Tuwatazame waimbaji hawa wafuatao.
Asante sana Festus Makerubi kwa kutukaribisha. Sisi ni baadhi ya wanakwaya wa kwaya ya Mtakatifu Kizito Makuburi. Tunapenda basi kualika watazamaji wote wa TBC tuweze kutafakari pamoja nyimbo hizi tulizowaletea nzuri kabisa za tafakari ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristu. Ikiwa ni kipindi cha Majilio, basi tumekuandalia nyimbo nzuri kabisa za tafakari zikituhamasisha na kutuasa hasa kujiandaa, tusawazishe milima, tutengeneze mioyo yetu ili Mwokozi Yesu atakapozaliwa azaliwe mioyoni mwetu. Basi tunawakaribisha muungane nasi tuweze kutafakari kwa pamoja fumbo hili takatifu.
Tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, apite, Mungu apite, apite. Tengeneza njia ya Bwana apite. Sawazisha milima na mabonde. Tengeneza njia ya Bwana apite. Sawazisha milima na mabonde. Tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, apite, Mungu apite, apite. Tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, apite, Mungu apite, apite. Tengeneza njia ya Bwana apite. Mwenzangu, wakati ndio huu. Tengeneza njia ya Bwana apite. Mwenzangu, wakati ndio huu. Tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, apite, Mungu apite, apite. Tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, apite, Mungu apite, apite. Tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, apite, Mungu apite, apite. Tengeneza njia ya Bwana apite. Bwana apite, apite, Mungu apite, apite. Tengeneza njia ya Bwana apite.
Anakuja Masiha mtazamaji, anakuja Mwokozi wa ulimwengu tulioahidiwa na Mungu Baba katika bustani ya Eden, baada ya Adam na Hawa kula lile tunda, dhambi ilipotindika katika Edeni ile, Mungu alituahidi kuwa atatumia mwanawe wa pekee azaliwe ulimwenguni kuja kuukomboa ulimwengu huu kutoka katika dhambi na mauti. Hakika mtazamaji wangu, anayekuja ni mfalme wa wafalme. Mfalme wa wafalme huyu tunayetangaziwa ni kwamba anakuja kuukomboa ulimwengu wote kutoka dhambi. Mimi makerubi nina dhambi, dhambi zimefutwa kutokana na damu yake takatifu iliyomwagika juu ya msalaba. Kadhalika wewe mtazamaji wangu, kinachohitajika hivi sasa katika kipindi hiki cha Majilio ni kuwafukuza wageni, wageni waliojaa katika moyo wako, wafukuze ili Yesu apate nafasi ya kuzaliwa katika moyo wako na katika moyo wangu mimi makerubi pia nayetangaza habari hizi.
Jashika wachakao seifonuka onyonyenyi ilunda ansenyi waluka tunde lya Christmas mochina wafe mkuku masaifonuka muwarima ijana chafo ngamkusara njimo nyingi lamanyi shindoshi ruwana leluwindri wachakai kundakanyi Firichuno mayamba Bethlehemu ya wamochi chasanduku ichuwe wandu no manyama na mfeo wanyawe chamba lukombe chiyaro machifanyi cheche kombo ulasuo chikakombo nyimbola nucholonjio maruwana lemluya lukundane sowose ulande mkunde oro kokomana nefeofo ngamkusara njimo nyingi lamanye shindoshi ruwana leluwindri wachakai kundakanyi firichuno mayamba Bethlehemu ya wamochi chasanduku ichuwe wandu no manyama na mfeo lukusanje koruwa lulache kuwarima lukola nguo tsipya lukolya tupunenyu firichuno mtatie utsinde tupukanyi ulachendela warawa nekulaya shilapunyi ulachendela warawa nekulaya shilapunyi.
Anakuja mfalme wa wafalme Tanzania. Anakuja Yesu Kristo mwana wa Mungu tuliyeahidiwa kutoka zama na karne kuwa ulimwengu utakuja, atakuja mfalme kutawala ulimwengu mzima, na huyu si mwingine ni mfalme Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyetabiriwa na manabii mbalimbali kuwa yeye ndiyo mfalme wa ulimwengu wote. Anakuja ulimwenguni, anakuja nchini Tanzania. Jamani, mfalme wa wafalme nawatangazia, asiye na mwana aelekejiwe, asiye na macho atie ndulele. Habari ninazokutangazia ni kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyetabiriwa na manabii wa kale anakuja nchini Tanzania. Vipi maandalizi wa Tanzania wenzangu za kumpokea Masia huyu tunayemtangaza katika kipindi hiki cha Majilio kwamba anakuja? Masia huyu anakuja, mtazamaji wangu, ni mtakatifu, hachangamani na dhambi, ananihitaji mimi, anakuhitaji wewe, tuitengeneze njia. Piga picha yangu hapa, Deus Mjata alitazama kwa makini na kuambia Deus, tengeneza njia ili Yesu apate nafasi ya kuzaliwa moyoni mwako. Ni katika kipindi hiki mtazamaji wangu, katika majira haya ya Krismasi, tafakari Krismasi ya mwaka huu, unaenda kupumzika wapi na familia yako? Zawadi kwa mtoto Yesu unaziandaje? Huyu anayekuja anahitaji umpe zawadi, kama wale mamajusi wa mashariki ya mbali walimpelekea zawadi gani? Walimpelekea zawadi za uvumba, dhahabu na manemane. Je, wewe unaandaa zawadi gani kwa ajili ya mtoto Yesu? Na mtoto Yesu, mtazamaji wangu, ni jirani yako, ni watoto yatima, ni wanawake wajane. Ndio mtoto Yesu wako huyo. Niachilia uimbaji hapo, walete nyimbo za kumsubiri Mwokozi wa ulimwengu katika majilio hii ya kipekee kabisa, nchi ya Tanzania ikiungana na ulimwengu mzima kutafakari tukio kubwa linalokuja la Krismasi na kumpokea Mwokozi wa ulimwengu aje afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Tuwatazame waimbaji hao wafuatao.
Maria.
Kwa uwezo wake Mungu
Kachukua mimba kamzaa mwana.
Wewe umebarikiwa
kumzaa mwana, jina lake Yesu.
Wanashangilia.
Haleluya, haleluya, Bwana Mwokozi ameshazaliwa.
Wanashangilia.
Haleluya, haleluya, Bwana Mwokozi ameshazaliwa.
Shangilie.
Wote twende tukamsujudie
Leo wanafurahia
Kuzaliwa kwake Bwana wa mabwana.
Ufungue moyo wako,
Bwana Yesu azaliwe ndani yako.
Wanashangilia.
Haleluya, haleluya, Bwana Mwokozi ameshazaliwa.
Wanashangilia.
Haleluya, haleluya, Bwana Mwokozi ameshazaliwa.
Shangilie.
Wote twende tukamsujudie Mwokozi aliyezaliwa.
Shangilie.
Wote twende tukamsujudie Mwokozi aliyezaliwa.
Kesheni, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, angalikesha.
Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu.
Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Furahi binti Sayuni, furahi sana. E binti Yerusalemu, piga kelele. Tazama, anakuja mfalme wako, anakuja ni Mwokozi wa dunia. Anakuja, anakuja Mwokozi wetu. Tazama, anakuja mfalme wako, anakuja ni Mwokozi wa dunia. Anakuja, anakuja Mwokozi wetu.
Hakika mtazamaji wangu, tunaendelea na kipindi maalum cha nyimbo za Majilio, kutafakari ujio wa Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo anayekuja ulimwenguni Kwa ajili ya kazi maalum ya kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Naona watu wa mkoa wa Kigoma, Kigoma mwakeye Kigoma, vipi mwajiandaje na sikukuu ya Krismasi hapo Kigoma? Naona watu mnapilika pilika za Krismasi, mkitoka hata nje mtaona maua yamechanua rangi nyekundu kuhakikisha kuonesha kwamba anakuja mfalme. Hapo Kigoma mambo yanaendaje huko? Najua mnajiandaa vizuri na Krismasi. Kutoka Kigoma naelekea hadi katika mkoa wa Katavi kule Mpanda. Watu wa Mpanda mnatazama kwa makini kabisa, vipi maandalizi ya Christmas? Mpaka kule Karema, kanisa la kwanza kule la kihistoria Karema, mnaitazama TBC. Nawaambia jamani, jiandaeni na sikukuu ya Krismasi, anakuja mfalme wa wafalme, wafukuzeni wageni. Kutoka Mpanda mpaka pale Rukwa, maeneo ya Sumbawanga, watu Sumbawanga mwaitazama TBC. Vipi Krismasi, maandalizi Sumbawanga? Jiandaeni, anakuja mfalme. Pambeni njia, pambeni nyumba zenu, wafukuzeni wageni waliojaa katika nyumba zenu waondoke, kwa sababu anayekuja ni mfalme, naye ni mtakatifu. Hatakiwi kukaa katika sehemu iliyojaa takataka nyingi, anatakiwa sehemu safi na ya weupe wa roho. Naelekea hadi katika mkoa wa Mbeya, Mgonire Mbeya, mwaitazama TBC Mbeya hapo. Vipi maandalizi ya Krismasi? Mmeshawafukuza wageni au ndio mnaanza kuwafukuza wageni? Huu ni wakati mzuri sana wa kuwafukuza wageni, wasizoee kukaa katika nyumba zenu, watoeni wageni hao, Yesu Kristo apate nafasi ya kuzaliwa katika roho yako. Waimbaji ni wengi kabisa, na mimi nawaachilia waimbaji hawa wakuletee, wakuandae katika kumkaribisha Masia aweze kuzaliwa hapa ulimwenguni. Tuwatazame waimbaji hawa wafuatao.
Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seemed to come from afar. Hark now, hear the angels sing, a king was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day.
For a moment the world was aglow, all the bells rang out, there were tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace.
Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear her child, not a single room was in sight.
Shangilieni ulimwengu, shangilieni, anakuja mfalme wa wafalme nchini Tanzania, anakuja jijini Arusha. Ulimwengu shangilieni. Waimbaji wanajulikana kwa jina la Kwaya Tumaini wanakuja na wimbo mzuri wakisema, duniani shangilieni, nuru imewaangazia, katika mji wa Daudi Kristo Yesu amezaliwa, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Hakika mtazamaji wangu utauona wimbo huu punde ukiimbwa na kwaya kongwe Afrika Mashariki, Tumaini Kwaya kutoka jiji la Arusha. Mikono watu wa Arusha mwajiandaa na sikukuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Jijini Dar es Salaam nawaona waimbaji wa kwaya Mtakatifu Kizito wakiwa katika studio za TBC wanakuja na wimbo mzuri sana wa Majilio. Katika kipindi hiki tunapomsubiri Mwokozi wa ulimwengu aweze kuzaliwa, na neno likitusisitiza kwamba tufanye toba. Mimi naambiwa nifanye toba, na wewe unayetazama unaambiwa ufanye toba, tuenyooshe mapito ili Mwokozi wa ulimwengu apate nafasi ya kuzaliwa katika mioyo yetu, na waimbaji wengine watafuatia.
Wachungaji wa mabondeni, mamajusi wa mashariki walipata ujumbe, Kristo Yesu amezaliwa. Wachungaji wa mabondeni, mamajusi wa mashariki walipata ujumbe, Kristo Yesu amezaliwa. Utukufu na Mungu, amani duniani kwa watu wake wote aliowaridhia. Utukufu na Mungu, amani duniani kwa watu wake wote aliowaridhia.
Jamani, shangwe, shangwe, tushangilie Simba wa Yuda kaja kwa unyonge. Jamani, shangwe, shangwe, tushangilie Simba wa Yuda kaja kwa unyonge.
Njoo e Masia, njoo e Masia, njoo e Masia kutukomboa.
Hakika mtazamaji wangu, anakuja Masiha ulimwenguni, anakuja kutukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Masiha mwana wa Mungu anakuja nchini Tanzania kuikomboa nchi hii kutoka utumwa wa dhambi na mauti, na miisho yote ya ulimwengu itauona wokovu wa Mungu wetu. Kumbe mtazamaji wa TBC, uko unatazama kipindi maalum cha nyimbo maalum za Majilio. Takriban kwa mwezi huu mzima nitakuwa nakuletea nyimbo mbalimbali zenye kuinjilisha habari za Majilio na kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Niliyokuletea kipindi hiki cha nyimbo za Majilio naitwa Festus Makerubi, nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha Deus Mjata. Sote tunakutakia maandalizi mema ya sikukuu ya Noeli popote utakapokuwa. Maandalizi ni sasa, popote pale ulipo, ujiandae na tukio kubwa la kuzaliwa kwa Mwokozi ulimwengu. Mimi ni Festus Makerubi nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha Deus Mjata. Tunakutakia maandalizi mema ya sikukuu ya Christmas na Mungu awe nawe katika majira haya ya Noeli. Asante na kwaherini.